Jamani, mtu wangu ameniacha, kwa hiyo niko free. Niko free jamani. Kwa hiyo wale waliokuwa wanatega gap, niko free. Kwa hiyo yoyote yule aliyekuwa anatega tega mingo, niko free jamani. Mzigo huo, mzigo mpya kabisa. Kwa hiyo yule anayetaka kudate na mtu, niko single, uni inbox tu mapema.
Jamani, mtu wangu ameniacha. Kama mnavyoona hivi, mtu wangu ameniacha, kwa hiyo niko free. Niko free jamani. Kwa wale wote waliokuwa wanategatega mingo, niko free. Mzigo mpya huo. Pisi ya ukweli, mzigo mpya kabisa. Niko free, niko single.
Nyie mtakuja kufariki vibaya kwa sababu tu ya kufuatilia maisha ya watu. Na moja kati ya ugonjwa hatari sana wa kuogopwa hapa duniani ni huu ugonjwa wa kujisikia unawachukia watu ambao huwafahamu wala wao hawakufahamu. Unajikuta unamchukia Diamond, unamchukia Alikiba, sijui unamchukia Muna, sijui unamchukia Afande Sele. Wanakufahamu au wewe unawafahamu? Ha, nyie mwisho wa siku utajikuta unamchukia sijui hadi Trump tula huyu. Mfano unanichukia mtu kama mimi, nina maisha yangu mazuri, nina makoti ya batiki kutoka Yerusalemu, nina kabati limejaa vyombo vya udongo, nina thermos za chai zimejaa tatu zote. Hey, nina maharage debe 4. Pole. Hey.
Majina yangu halisi kabisa naitwa Hakika Ruben Ndendia, ndiyo majina yangu ya kiserikali kabisa ninayotumia kwenye vitambulisho vyote kabisa, na ni mtu wa sanaa, nafanya comedy, I also do appearance, nafanya pia kama MC, nafanya vitu vingi pia, ndio vitu hasa halisi kuhusu mimi zaidi, ndio vitu kama hivyo. Safari ya sanaa kama sanaa nimeanza muda mrefu kidogo. Nilianza kama mwimbaji, kama solo artist, nimeanza kama solo artist pia nilikuwa nafanya gospel, I was just doing gospel, vitu kama hivyo. Ndio vitu nianza navyo muda mrefu, lakini sanaa kama sanaa ya maigizo nimeanza exactly kama hiyo 2017 hasa. Yeah. Lakini ilikuwa ni serious, sio hii comedy kama yenye nafanya saizi. Comedy kama comedy kwanza ni lifestyle ya kwangu kabisa, ndio ninaishi hivyo, niko asili natural, ndo niko hivyo. Kwa hiyo sio kama funny, niko natural hivyo. Kwa hiyo nimeanza tu kama hivyo, mtu mwenye anaweza posti picha ya kwake, kama picha umepiga basi na mimi nikawa napiga picha na posti, na piga clip yangu pale na posti kama clip kama venye wengine wanaposti, lakini kumbe watu wakawa wanaona oh it's funny. Kwa hiyo tukaendelea hivyo, tumeendelea, nilivyoona watu wanaendelea kusogea, kumbe watu nikaona wanapenda zaidi. So nikaamua kuendelea kufanya hicho kitu kwa sababu niona watu wanapenda zaidi. Yeah. Clip ya kwanza kabisa ambayo niliifanya ikaendaenda mbele zaidi. Kwanza kabisa first niliwahi kufanya hiyo clip nilikuwa na rafiki yangu, nikawa namuelekeza usiku, namsindikiza kwao, nikawa namuelekeza kwamba bwana, nimepata simu nzuri sana, ina rekodi vizuri kabisa hata usiku. Kwa hiyo kama mnavyoona hapa jamani, kama mnavyoona tunauza giza kwa wale watu wanaotaka giza. Ukijipatia giza lako la 6,000 tu, hautaona wambea, hautaona wanafiki, hautaona shida, hautaona huzuni, exactly and so on. Na unaweza pia usione raha, yani hata wewe mwenyewe unaweza mwisho wa siku usijione. Kwa wale wanaotaka giza wanicheki inbox, nataka hela ya chapu. Kwa hiyo clip kama hiyo iliendaenda mbali, lakini nikaja kufanya ile clip ya unajua unanichukia, unaweza ukanichukia mtu kama mimi, nina maisha yangu, nina makoti ya batiki kutoka Jerusalem. Unaweza ukajishangaa unamchukia Trump, tula huyu huyu. Kwa hiyo clip kama hiyo ilienda zaidi, naona watu wengi walipenda hiyo zaidi.
Mfano unanichukia mtu kama mimi, nina maisha yangu mazuri, nina makoti ya batiki kutoka Yerusalemu, nina kabati limejaa vyombo vya udongo, nina thermos za chai zimejaa tatu zote. Hey, nina maharage debe 4. Pole. Hey.
Shughuli zangu nyingi, nafanya shughuli tofauti tofauti. Yani nafanya shughuli nyingi nyingi, kuona kuwa hasa Iringa na kuwa Dar es Salaam. Kwa hiyo kutokana na shughuli zangu, kwa sababu ni shughuli nyingi, niko in form of kama balance diet hivi, kwa hiyo nina vitu vingi. Kwa hiyo nafanya kazi hizo za sanaa, nafanya kazi binafsi kama mimi ni mkulima. Ya, nafanya kazi ya ukulima, lakini nafanya kazi pia za ofisini ambazo ni private zaidi. Yeah.
Mtu aliyeni inspire zaidi kuingia kwenye sanaa kama sanaa, kwanza kabisa sikuwa nimefikiria kwamba nitakuja kuwa mchekeshaji, lakini nilikuwa tu naangalia hasa hasa Idris Sultani, hao ndio watu nilikuwa nawaangalia lifestyle ya kwao na maisha yao vile wanaishi kama wachekeshaji. Basi wakifanya hivyo napenda sana, I wish like I could do this. Kwa hiyo nilikuwa tu nikikaa hivi nasema, oh, maybe one day nitakuwa na lifestyle kama hii hapa. Kwa hiyo hicho kitu nilikuwa napenda, kwa hiyo Idris Sultani, lakini outside nilikuwa naangalia watu kama akina Kansiime Anne, au ndo nilikuwa naangalia zaidi. Napenda zaidi comedies za Kiingereza za mazungumzo zaidi, lakini ziko zile za silence comedy. I was just looking on Charlie Chaplin, au ndo watu nilikuwa nawaangalia zaidi.
Vipi? Unalala unaendelea kujaribu kumpigia kama atapokea?
Elimu yangu kama elimu yangu, nimesoma elimu ya kawaida tu, niko na elimu ya kawaida kabisa. Nimeishia kidato cha 4 na nilifaulu vizuri, lakini sikupenda kuendelea na elimu sana kwa sababu haikuwa nani, sikuwa na hobby sana. Nafikiri nilichanganya sana mapenzi na shule, ndo maana nikaishia hapo. Kwa hiyo nilikuwa interested sana na mapenzi, nikaamua kuishia hapo. Kwa hiyo nafikiri nilikatishia hapo masomo, lakini ufaulu wangu ulikuwa vizuri tu. Na hapana, hapo namaanisha kwamba nilikuwa sipendelei, sikuwa napendelea sana. Ukiwa shuleni hauoi, lakini unakuwa unafanya dating. Kwa hiyo dating kama hizo hapo, ukichanganya changanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa nilipomaliza tu kidato cha 4 nilianza kujihusisha husisha na hayo mambo ya mahusiano. Kwa hiyo hata sikuwa na hamu tena ya kuendelea kurudi kwa shule tena. Na my ambition, yani vitu vile natamani, my ambition, I want to be somebody. I want to be somebody who people talk about. Natamani watu waseme, the boy with that forehead, yule mvulana mwenye kipara, he was a great, alikuwa vizuri. That's all I want. Yani hicho tu natamani kuona hivyo, kuona watu wakisema mazuri kuhusu mimi, ndio hasa zaidi chenye kinanifanya hasa nakuwa zaidi huku nazunguka huku na huku kwa ajili ya sanaa pia na vitu binafsi zaidi. Nje ya sanaa kuna vitu vingi vyenye mtu unaweza ukatoka navyo nje ya sanaa. Lakini unajua Mungu anavyomuumba mtu, kila mtu kuna kitu Mungu ameweka kwake cha kwake peke yake. Hata uende dunia nzima hutapata mtu mwenye yako na hicho kitu. Ndio maana unaona mpaka leo hii hatuna Kanumba mwingine, alikuwa ni yule yule, kuna kitu chake. Kwa hiyo at least sasa ukishajua tu kitu changu hiki ambacho ninacho mimi, basi unajua kabisa, na mtu ukiwa na hicho kitu, kwenye hicho ndo unaweza ukatoboa zaidi kuliko kung'ang'ania vitu vingine ambavyo huwezi. Basi kwa hiyo at least naweza kuona labda kwenye sanaa, labda kwenye kipengele hicho. Yeah, mi niko mkoani na naendelea kupambana na nafikiri nitatoboa tu bila hata kukaa Dar es Salaam, kwa sababu kuna watu wengi, mbona akina 20% hawako Dar es Salaam? Watu wengi tu, watu maarufu, sio lazima uwe Dar es Salaam hapa kwa unaweza tu ukawa unakuja kwa ajili ya shughuli zako za hapa na pale, then you come back home. Hapana, sijaoa na siko kwenye mahusiano, niko single kabisa, niko single kabisa. I'm not dating. Nimefanya mara chache, lakini sijafanya kwenye zile jukwaa famous sana. Nimefanya tu hizi private, hizi za chini chini zaidi. Kwa hiyo sijafanya, but I wish to do it. Aha. Idea kama idea, kama nilivyosema pale mwanzo, unajua kila mtu Mungu anavyomuumba, hata wewe hapo kuna kitu yani hicho hata uende kwa mtu mwingine yote hauwezi kukipata, ni cha kwako peke yako. Kwa hiyo mimi kama mimi, yani tu nikiwasha hivi tu kamera hivi, pale pale tunapata idea, lakini pia kutokana na lifestyle ya watu wanaonizunguka, tunavokuwa tunakaa tunapiga story, tunasengenya hapa na pale, tunasema watu basi tukigombana na watu napata idea humo humo, najua hiki hapa hiki, maybe tumegombana na mtu fulani, lakini hii hapa imekaa kama kufurahisha sana. Kwa hiyo nikienda niwaambie watu hivi, basi itafurahisha zaidi. Kwa hiyo ni idea kama hizo zenye zinakuja kwa akili yangu, then nafanya hivyo. Kwenye mitandao ambayo na trend zaidi, I think TikTok. First kabisa nilianza na TikTok. Kwa huko ndo nilianza, kwa watu wakawa wanachukua clips za TikTok wanapost kwa Instagram. Nilikuwa na account Instagram, lakini nilikuwa hata ukiposti Haiwi na watu wengi kama TikTok. Baadaye sasa watu wakawa wanabeba clip za TikTok wanaposti kwa account zao za Instagram. Ndo hapo sasa nami nikawa nimepata fursa ya Instagram nako kupata nini? Kupata watu. Kwa hiyo sasa niko Instagram, niko TikTok, huko kote. Naona watu ninao wa kutosha kabisa. Nafasi ya mtu iko pale pale. Nafasi ya mtu iko pale pale kivipi? Yaani kwa mfano ukisema Ebitoke, hatuwezi kupata Ebitoke mwingine. Kwa hiyo ukiniweka hapa labda na Jaymondi, ukiniweka hapa na Idris Sultani, kutakuwa tuna wachekeshaji wawili na mimi nitabaki kuwa mimi. Na mtu mwingine akikuja atabaki kuwa huyo mtu mwingine. Kwa hiyo nafasi yangu inabaki pale pale. Kuna watu wengi tu ni wachekeshaji wazuri, lakini kwa wale wenye wana Wakristo wanajua kabisa kuna mahali pameandikwa. Sio kwamba watu wenye elimu sana, labda watu wenye vipaji sana ndio huwa wanapata upendeleo, hamna. Ni wakati tu na bahati ambao huwa unawapata watu wote. Kwa hiyo kuna wachekeshaji wazuri tu hata zaidi yangu, hata zaidi ya hao famous, lakini bado tu hawajapata bahati ile ya kufanya nini? Kujulikana. Kwa hiyo nafasi yao ipo pale pale na nafasi yangu iko pale pale. Yeah, labda tu niamue kuacha. Kuamini kwenye kusaidiwa na masuperstar au watu wenye majina inawezekana, ni jambo zuri. Mtu ambaye ni maarufu ako na watu wengi, akikuposti kwa akaunti yake, basi watu wengi wanaanza kukufuatilia, wanaanza kukuona zaidi. Lakini muda ukifika, Mungu akishasema anataka ameamua saizi kuweka target yake, kipaji hiki kiinuke, hakuna mtu ambaye anaweza nani. Hata mastaa wasipokuposti tutakusikia tu. Tutakusikia tu, mbona unaweza ufanye kitu kingine hata wasipokuposti kitu kizuri kinaenda tu chenyewe. Hata wasipoposti, hata wao wenyewe wanaweza tu wakasema, oh, kuna mtu fulani, I wish ningekutana na mtu huyu, wakati wao ni mastaa. Kwa hiyo sio lazima sana, lakini ni jambo zuri. Mastaa kama mastaa wengi walikuwa wananiposti kama hivyo, I feel happy na nakuwa najisikia vizuri kabisa. List ya hao watu ambao niliwahi kuona wameniposti ni kama akina Wolper, akina Karma Story, hizi peji ya sasa za udaku udaku ndizo walikuwa wananiposti sana. Akina Juma Lokole waliwahi kuniposti wengi, hata wengine mimi nilikuwa sio mtu wa kufuatilia sana mitandao, kwa hiyo nilikuwa siwafahamu. Lakini hasa zaidi akina dada Muna, Muna ndo ninawasiliana naye zaidi na ni dadangu wa karibu zaidi. Hao pia ndio mastaa wenye wamekuwa wakinitia zaidi moyo. Kwa hiyo wakikuposti hivi, akina Maimartha Jesse, hao ndo waliniposti. Kwa hiyo ukilala, wao hupenda kuposti usiku. Kwa hiyo asubuhi ukiamka unaona tu kuna followers kibao wamekufollow pale, watu wamekutag. Ukiangalia unakuta kuna star mmoja amekuposti. Kwa hiyo ile pale inatia moyo. Sasa oh, okay, kumbe fulani naye ana appreciate chenye ninacho kwa na ninakifanya. Kwa hiyo hapo na kwangu mimi naona ilikuwa ni jambo zuri zaidi na anapenda hivyo walifanya. Kama nilivyosema pale mwanzoni, my ambition, kile natamani, I want to be somebody. Nahitaji niwe mtu fulani, nahitaji niwe mtu fulani. I want to be somebody, I want to be somebody who people talk about. Nahitaji niwe mtu fulani ambaye watu watakuwa wanazungumzia mema kuhusu mimi. Watu wawe wanasema jamani, the boy with that forehead, mimi nina kipara sana, ukiniangalia hapa kwa kichwa ya kwangu hivi. Kwa hiyo hapo ndo ID yetu, yani huko ukoo wetu, yani tuna vipara na watu wenye vipara kama sisi tuko vizuri sana na tuna akili kweli kweli. Kwa hiyo hata kama una date na watu wenye vipara kama sisi, kuchiti lazima ujipange. Tuna akili ya juu sana. Kwa hiyo chenye nahitaji zaidi, watu waseme, ah, kale kavulana kenye kipara kale, yule mkaka mwenye huvaa mzura yuko vizuri sana, yuko vizuri zaidi. Hicho tu ndo chenye nahitaji zaidi. Kwa hiyo nahitaji support hasa zaidi kutoka kwa watu wangu, waje kwa page yangu, wanifollow, then I'll follow back them, wanifuatilie kwa mitandao ya kijamii, yeah, vitu kama hivyo. Kuna vitu vipo vingi ambavyo watu walipenda, lakini kuna vile ambavyo mimi mwenyewe nilipenda zaidi. Kuna hiyo moja nilikuwa niko kwa kanisa. Sasa nikawa nimeambiwa nikae nje hivi na watoto wadogo wa shule wenye nilikuwa nimeenda nao kwa hiyo kanisa. Sasa ndio nilivyofika nje kule nikawa nasikia mchungaji anahubiri habari za Goliath. Sasa nikawa nafikia, sasa basi nikaona niwashirikishe mafansi wangu, nikamwambia jamani, Rest in peace Goliath, maskini ya Mungu, mi huku sikuwa na taarifa kabisa. Rest in peace Goliath. Nasikia kumbe amegongwa tu na kajiwe kadogo hapa na Daudi akafa. Yaani mimi huku sikuwa na taarifa kabisa, sikuwa na taarifa, maskini Goliath. Rest in peace kakaangu, afu amekufa kwenye umri mdogo kabisa. Alikuwa na miaka 47 sijui. Kwa hiyo huku kanisani tumepewa misiba, tunaambiwa yani huko nako Stefano alikuwa anahubiri Injili, unaambiwa wananchi wenye hasira kali wamembonda na mawe site huyu Stefano mpaka amefariki. Kwa hiyo hapa penyewe ndo tukitoka kanisani tunaenda tena kituo cha polisi, unaambiwa Paulo na Sila nao wamekamatwa wako gerezani. Paulo po huyu huyu sio Po Makonda, po Paulo na Sila wameweka gerezani kwa sababu ya kuhubiri Injili. So we are sad, we hulu, we are sad, we don't enjoy, we are very very sad. We just have that little happiness and we are enjoying and that church. But that's all we are here. Kwa kuna hiyo pia nilipenda, lakini watu walipenda sana ile yenye nilikuwa nasema hakuna ugonjwa mbaya kama huu ugonjwa wa kuwachukia watu ambao huwafahamu. Unajikuta unamchukia Diamond, unamchukia Alikiba, hakufahamu, we mwenyewe umfahamu, basi ni vurugu tu. Unajikuta unamchukia Damuna, sijui unamchukia sijui Kalma Story nikimwangalia, sijui unamchukia Millard Ayo nikimwangalia, humfahamu, hakufahamu. Mwisho wa siku unaweza ukajikuta unamchukia hata Trump, Tula huyu, wakati hakufahamu. Kwa mfano unanichukia mtu kama mimi, nina maisha yangu mazuri, nina makoti ya batiki kutoka Yerusalemu, nina kioski changu nimefungua Galilaya jirani kabisa na Nazareti, nina maharage debe tatu, nina mafemos ya chai manne yote yamejaa, alafu unakuja unanichukia kwa maisha ya kwangu haya, wakati mtu nina sahani zangu za udongo, kabati full seti ya vyombo vya udongo, alafu unakuja unanichukia. Mtakuja mfariki vibaya nyie. Kondo kama hiyo hivi nawe. Jamani, mtu wangu ameniacha. Kama mnavyoona hivi mtu wangu ameniacha, kwa hiyo niko free. Niko free jamani, kwa wale wote waliokuwa wanategatega mingo, niko free. Mzigo mpya huo. Pisi ya ukweli, mzigo mpya kabisa, niko free, niko single. Wale waliokuwa wanategatega mingo, wani DM faster, wani DM faster jamani, mzigo mpya huo. Lakini kuna ile nyingine nayo ilikuwa nazungumzia habari za kuwa single, nikawa nasema okay jamani, mtu wangu ameniacha, nimeshaachika huko. Kwa hiyo wenye mahusiano yanalegalega nawapa taarifa kwa umma jamani, naingia mzigoni, shambulio nitakalolifanya saizi, husiano lolote lile lenye linalegalega nitavamia hapo. Kwa hiyo nimeshatenga 27,000 kwa ajili ya kuhonga tu. Can you imagine, nitahonga hiyo 27,000. Kama utashindwa mapambano, mimi naingia mzigoni. Kwa wale wenye mahusiano yanalegalega jamani, nimeshaingia mzigoni, so don't miss up. Kwa hiyo kuna clip kama hizo hivyo ndo naona watu wengi walizipokea. Kama pia kwa page za kwangu hizo zote, page zote huko ukinifuatilia utaona Hakika Ruben, Instagram Hakika Ruben, TikTok Hakika Ruben, sijui Snapchat Hakika Ruben, Facebook Hakika Ruben.